Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, hapa kuna moja kati ya videos ambazo zinasambaa sana sasa hivi huko mitandaoni, ambapo huyu bwana ni mtangazaji kutoka katika station ya radio ya mainstream inayofahamika kwa jina la Bongo FM, ambapo bwana amezungumza kuhusiana na vitu kadhaa vinavyowahusu wasanii wa Bongo Flava ambao walikuwepo kule Dodoma hivi karibuni. Nadhani utakuwa unafahamu kwamba siku ya jana wasanii wengi sana kutoka Tanzania hapa Dar es Salaam walikutokea kama siku 3 zilizopita, and then wakakaa kule siku 2, umeona eh? Kwa hiyo jana ndo amerejea. Kwa hiyo it means kwamba wasanii wetu bwana wote walikuwepo kule Dodoma, na hii ni kufuatia kwa kilele cha mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM huko Dodoma, ambapo katika kilele hicho bwana, basi moja kwa moja ni jambo ambalo lilikuwa linaonyesha wazi kabisa kwamba wasanii wetu walikuwepo kule kwa ajili ya kufanya performance, kusapoti chama na Mheshimiwa Rais akiwa kama ndiye mwenyekiti wa chama hicho. Sasa kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba mtangazaji kutoka Bongo FM ameamua kuzungumza ya kwake kuhusiana na the way ambavyo alivyoitazama show pamoja na safari nzima ya kule Dodoma kwa wasanii, ambapo aka notice kwamba Diamond Platnumz ndiye msanii ambaye amefanya mambo makubwa zaidi kule Dodoma kutokana na kwanza kabisa amelinda brand yake tofauti na wasanii wenzie wakina HARMONIZE na RAYVANNY. Ametolea mfano direct HARMONIZE na RAYVANNY akidai kwamba HARMONIZE na RAYVANNY bwana walikuwa wanaonekana tu kila sehemu, wamejichanganya na kila mtu kule Dodoma, walikuwa sio watu kama wasanii, walienda tu kule kama wanachama. Umeona bwana. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine ni kama vile wamegaragaza brand zao. Hata the way ambavyo walivyoenda, walienda tu kama wanachama, kama the way ambavyo hawa wasanii wengine wa Bongo Movie walivyoenda. Lakini ukizungumzia Diamond Platnumz, the way tu alivyoenda kule Dodoma, alienda kama msanii ambaye ameenda kuperform. Umeona bwana, na ndio maana hata alivyotoka hapa Dar es Salaam, Diamond Platnumz alipanda private jet kwenda Dodoma, tofauti kabisa na wasanii wengine ambao walipanda mabasi pamoja na treni. Umeona bwana. Lakini pia Diamond alivyofika kule, show yake alivyofanya wakati amepanda jukwani anaimba, ni kwamba aliimba kiasi kwamba automatically Mheshimiwa Rais alisimama na kupiga makofi, tofauti na wasanii wengine kama vile HARMONIZE na RAYVANNY walivyopanda jukwaani wakati wanaimba walikuwa mixer kuwahimiza watu wasimame. Nadhani utakuwa unakumbuka mpaka HARMONIZE akasema kwamba msiwe wanyonge, Yanga hatujafungwa ila tu tumetolewa kwenye mashindano na vitu vingine kama hivyo, kama vile kuwafariji watu ili waweze kuenjoy show yake. So ni kitu ambacho watu wengi sana walikuwa wanasema kwamba Diamond ameua, ametisha, amefanya show kali na pia vile vile amelinda brand yake alivyoenda Dodoma, tofauti na wasanii wengine ambao wameonekana kwamba wamegaragaza brand, kwa sababu walikuwa wanaonekana pia katika baadhi ya maeneo ya starehe wakiwa wanaimba for free. Umeona bwana, jambo ambalo pia imeonekana pia ni kama walikuwa hawajajali brand zao. Umeona bwana, eh? Tofauti kabisa na vile ambavyo Diamond amefanya. Lakini pia vile vile huyu jamaa amezungumza mambo mengine mengi sana kuhusiana na show hiyo, na ni kitu ambacho kiukweli kimefanya watu wengi sana waje kuweka maoni yao kuhusiana na vitu ambavyo amevizungumza.
Kweli Diamond Platnumz amefanya performance kali sana ile juzi pale Dodoma. Na ukweli
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini pia vile vile kumekuwepo na baadhi ya page ambazo zimeripoti kwamba HARMONIZE show yake haikuwa kali kama Diamond kwa sababu Diamond alitangulia alafu HARMONIZE akaja akamalizia. By the time ni kwamba show ya Diamond ilikuwa ni moto kweli kweli, kwa hiyo hata alivyokuja kupanda HARMONIZE watu walikuwa tu wanamwangalia wanasupport, lakini sio kama the way ambavyo walivyokuwa wanasupport na kushangilia na kuburudika zaidi kipindi ambapo Diamond alivyokuwa amepanda. So hapa kupitia page ya Bongo FM wamekuja wameposti wakaandika kwamba RAYVANNY na HARMONIZE wametia aibu Dodoma. Page nyingine wamekuja wameandika kwamba Diamond alifanya performance kali kuliko wasanii wengine wote huko Dodoma. Umeona bwana, eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na kutokana na hizo habari basi ni kwamba katika mitandao mbalimbali ya kijamii na katika page mbalimbali ambazo zimepostiwa hizo habari ni kwamba kuna wadau wengi tu wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano huyu hapa anaitwa Director Kini amesema kwamba kwanza ajira Wasafi upati, alafu pointi zako hazina maana, alafu huyu jamaa ni mshamba huyu, uwe tu unafuatilia kabla hujaingia on air boss. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa hapa maana yake ni kwamba kuna watu wamekuja kumsema mtangazaji wa Bongo FM ambaye amezungumza hayo kwamba anaonekana kama vile anajipendekeza Wasafi, anataka kupata ajira Wasafi.
Haya, huyu hapa anaitwa Fanuel Gaspar anasema kwamba bwana, wanaojua hivi vitu wanakuelewa sana kwamba brandi ni kitu cha kulindwa mno. Kwa mdogo anasema kwamba bwana, acha uongo kaka, Diamond juzi bwana alikuwa klabu na yeye pia na wakina Maro pamoja na wakina TID, mbona hilo hujasema? Kwa mtu anaitwa William anasema kwamba bwana, sema kwamba haya, kuna mtu anasema kwamba bwana, mwandishi wa wapi huyu, unasema tu eti wanatajwa kuwa wasanii waliofanya vibaya, unaongea bila research kaka, be professional media na uwe unakuja na evidence. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu mwingine amekuja hapa amecomment amesema kwamba bwana, nipo na wewe hata wakikupiga mimi nakusupport, umeongea pointi. Kwa mtu amesema kwamba bwana, ukweli mtupu, brand ya Chibu imelindwa sana hata the way alivyoenda. Yeah, of course kuna watu wamekuja kusupport issue ya kulinda brand kwamba Diamond kweli amelinda brand, ameenda na private jet. Sio jambo dogo, amejitahidi kujitofautisha na hiki ni kitu ambacho kilikuwa kinaonekana waziwazi kwamba ameenda na utofauti ukilinganisha na wasanii wengine ambao walienda na treni, kama the way ambavyo unakumbuka HARMONIZE alienda na treni na Abigail, na wasanii wengine kibao, wengine walienda na mabasi, lakini Diamond alienda na private jet kulinda status yake akiwa kama msanii mkubwa. So hata hao wasanii wengine nao pia ambao waga wanasema kwamba ni wakubwa, ilipaswa wafanye hivyo. Umeona bwana, so kujichanganya changanya sana na watu wa kawaida ukiwa kama msanii, brand yako inashuka. Ni kitu kizuri kujichanganya na watu na watu watakupenda, lakini brand yako ndo inakuwa inashuka hivyo. Haya, kwa mtu anasema bwana, kule hautakiwi kuwa na brandi, kule walikuwa wameenda kwa ajili ya shughuli za kichama. Kwa sababu bwana Mondi kwani amelipwa shilingi ngapi na hao wengine wamelipwa shilingi ngapi? Tungeanzia hapo kwanza. Kuna mtu ameandika hivyo. Mtu mwingine amesema bwana, kwa mtu anasema bwana, ulichokizungumza ni fact ya 100%. Kwa mtu anasema bwana, acha ujinga. Kwa mtu anasema bwana, huyu atakuwa amechukua nafasi ya Baba Levo sasa soon mtawaambia. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amecomment, ameandika hapa kwa urefu kabisa, ameandika kwamba show ya Dodoma katika waliozingua ni hao waliokuwa top 5, HARMONIZE na RAYVANNY. Wamepiga show mbovu. Nadhani ni kuridhika na ile comment ya kuperform mbele ya mheshimiwa. Mwanzo mwenzao Diamond anapasua kwa sababu kila mechi kwake yeye ni fainali, hana dogo kwenye performance. Umeona? Kingine hawa majamaa bwana walianza kutrend Dodoma kabla ya show. Sisi tulio nje ya Dodoma tulikuwa tumeshawachoka huku Insta story. Vipi kwa ndugu zetu pale Dodoma walikuwa wanawachukuliaje? Ni kama tu mlivyozungumza kwenye Flavor ni kwamba brandi inatakiwa kulindwa. Licha ya hawa vijana kuperform baada ya Simba walikuwa chini ya kiwango. Huo ndo ukweli, ukijumlisha na kule kujionyesha mtaani, hata fans pia wakawa wameshatosheka na sura zao kuziona mara kwa mara, yani hawakuwa na vibe kabisa. Diamond ni mmoja kati ya wale ambao watakula sana hela za performance. Flavor is going town now. Kipaza daktari amesema hii lazima umeze. Okay. Yeah, it is what it is. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako pia katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.